So mtu wangu, mi nimekaa chini hivi, hata kama sijakaa chini, niwaambie tu ule kwa alikuwa anawadanganya. But mi nimeingia YouTube juzi juzi tu, unajua sikuagi mneti sana hivyo, niko huku nje mtu wangu na hustle man, damn, it's rough out here. But nimecome across hiyo ngoma ya Virusi na Wakadinali remix. Ilikuwa Virusi first featuring Scar, wakatoa ngoma fulani hapo, alafu then ikafanywa remix. So mi nimecheki, nimesikiza hiyo ngoma, nilikuwa nataka nikanyage hii story, lakini nikasema zi, how come we ni msanii unaunda remix ya ngoma the same, hata kama imehit, lakini nyinyi ni two different artists, sio? Si mcome up na ngoma ingine fresh, at least iunde upate hit ingine. Virusi Mbaya enyewe we ni virusi, hiyo jina ingine ndo ni mbaya. Ni kweli, ni kweli bro. We, yeah. Kwa sababu hata si funny, sijui mbona nashinda si funny because I'm disappointed. Ungekuwa na hit song mbili mtu wangu, hiyo ingine sijui ilifanya fiti, ungeunda ingine na Wakadinali ifanye fiti pia, kwa sababu tunajua Wakadinali huku kwa roots, especially huko Nairobi, huku Mombasani sijui kama Wakadinali wanasikizwa sana hivyo. Huku ni hizi kuna wasanii wengine tu wametokelezea huku, so ndio wameshika roots, but huko Nairobi of course ungeshika roots vizuri, Virusi Mbaya. So mimi siwezi kuwa ni upcoming artist ni come up na hit song, okay, nipige collab ikuwe hit, then nitafute msanii mwingine nifanye the remix. What is that? What am I doing, bro? Instead ni come up na ngoma ingine afresh, whether ita hit ama haita hit, but at least nime come up na kitu afresh to stay relevant, to create another fan base. Ama mimi ndio sielewi, si ndio? Niachie advice. Mlisema advice nyingi tujiekee. Okay, nitajiekea hii alzi hii nayo si jiekei. No, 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 no. So Virusi Mbaya, you fail, nigga. Hata siku fail, you disappointed me bro. Sijui kama au mafans wako zi au mafans wako wameboeka na wewe. Ni vile hawezi sema, ni vile hawezi sema mtu wangu, but ungecome up na kitu fresh mtu wangu. So hii kama itaweza fikia msanii mwingine maybe 2030, maybe 5 years from now, wewe ukimake hit song na itop charts ama ishike roots vizuri, ukipata na msanii mwingine akikwambia tufanye remix, kataa, kataa, sababu sasa si mliona examples ni nyingi mtu wangu, remix zingine wazi ukifanya hit, okay, hit song ukifanya uwe peke yako alafu ufanye remix na mtu mwingine huwa ina flop mostly. Si mliona kitu Mbosso iliwafanyikia, walitoa hit song na Niko Karibu na Maji, you can see walitoa hit song na Bien, oh, so sorry, alitoa hit song peke yake then akafanya remix na Bien ikaflop vibaya sana. Virusi Mbaya did the same, walitoa ngoma na Scar then wakafanya remix na Wakadinali, hiyo song ita flop bro, I swear. So we kama ukipatana na wewe ni upcoming, safi bro, safi. Wewe ni upcoming, umepatana na msanii mwenye ametop probably, usifanye remix. I'm going to say this a thousand times, usifanye remix mtu wangu, do something different bro, do something different, kuwa creative, ingia kwa studio, uko na pen na paper, that's your job mtu wangu, that's your job. Kwani mbona unataka kuwa mlazy Virusi Mbaya? Mbona unataka kuwa mlazy? Come up with something else bro. Ama mistari ndio usirush, usirush. Especially kwa mtu mwenye mko naye daily. Unajua mtu kama Scar, Sewersydaa na wewe jamaa Madmunga ni watu Virusi Mbaya mko nao kila time, si ndio? Ni watu hata mna hang mnawashashada. Hata juzi mlikuwa kwa podcast fulani hapo, so those are just easy to get. Sitaki kuwafanya ati wako available sana, but you know ni watu one call away. Unajua kuna wale watu unaweza washtua anytime and they are there, wale mnaita na my G sijui my nini, sawa. So come up with something different, Virusi Mbaya, but instead you went on, hata angalau ingekuwa remix, lakini unajua remix kwa ni copy and paste ngoma ile ile, alafu msanii mgeni ndio anaweka verse yake geni, but hiyo yenu inakaa tu vibaya buda. Audio ni mbaya, ai zi bro, audio ni mbaya bro, audio ni mbaya. Hata mtu akitaka kuniambiaje, audio ni mbaya. Ni remix ingine ya ufala mtu wangu. Kama Virusi Mbaya ataweza come across hii video, of course nikiandika jina lake hapa ata come across na Wakadinali pia. Sijui kama watawatch hii video, But hopefully hao wasanii wawili watawatch hii video. Na ukiweza watch hii video, I might not be the best person to advise msanii, but I think unajua ngoma zenu sisi ndio tunasikiza. Unajua hivyo, unafaa ujue kitu moja kuwa msanii, wewe ni msanii na ngoma zenu sisi ndio tunasikiza. Hata kama unafanya ngoma juu ya wewe peke yako, but at the end we are the ones who are listening. So mimi nimesikiza vitu za ufala hapo zenye mmesema na hamkuwa mnafaa kutoa remix. You're supposed to come with something fresh, bro. So next time msanii, next time sikiza hii video ni yako bro. Msanii, next time ukipata na msanii mkubwa na uko na song ina trend, usifanye remix. Kataa. Kataa. Fanya ngoma fresh, mwambie hey, hata kama ni kugharamika aje, mwambie tunaweza elewana budget, hata kama ikiwa juu hatuwezi kosana. Come up with something different, nigga. When it's your job, bro. It's a job. Don't copy and paste. Usiandike azi, fanya kitu mpya. Unajua ukistrain akili yako sasa ndo ina form another great idea. Unaget? Ukistrain akili yako ndo inaweza come up na great idea na ukaform something nice, bro, for yourself. So mwache kudandia mtu wangu. Don't dandia. Yeah, don't dandia. Niko huko kunaitwaga hizi yeah, hizi ni nadhani ni makoko. Something coco, coco trees found in the along the beaches. So niko karibu na beach mtu wangu. Mimi na enjoy, bro. So hii story nayo singeendelea kukanyagia hivyo. I had to say some. I had to say some. I had to say something. Yeah, so I'm disappointed. I'm not even interested in those collabos anymore. But then kuna collabos zingine waga zinafanywa ni za ufala tu. Collabos za madrugs. Ai. Hakuna. Mimi hakuna vile naweza keti na mtu anachumaga drugs full time. Because najua kitu moja, mtu mwenye ako na full time high, hakuna kitu ya mpangilio hivyo anaweza fanya. Nothing. Walai. Yani hata akifanya hakuna. Hakuna. Na ako everywhere. Mtu wa drugs huwaga anataka kufanya everything, let alone everything. He might be focused, he might be focused, but at the end of the day vitu zake hazikuwagi long lasting because anaongelea tu vitu za ufala. Anaongeaga vitu trending, hazikuwagi long lasting. But mtu sober I can work with him, bro. So mimi ningekuwa msanii, hii nayo ni kitu kingine. Ningekuwa msanii ningejaribu nitafute mtu sober. Mtu sober juu mtu wa madrugs huwa ni vitu zake ni kama nilivyosema, ni vitu zake trending, halafu anataka tu vitu easy. Juu kwanza unajua shada inakufanyaga lazy. I swear wengi wenu huwa mnajua shada inawafanyaga lazy, inawafanyaga tu mrelax. No wonder mnachoma shada mnaenda kucheza video game, mnachoma shada. Ni ngumu sana upate mtu amechoma shada ameenda kufanya job. Wengi si hapo hivyo. No, let us not lie to ourselves. Come on, bro. Come on. Mimi nilikuwa nikichoma shada na kuwa lazy hadi nikaona ni ufala naacha mambo ya shada. So nikiweza work hata ikuwa whatever bro, nikiweza fanya interview na mtu wa shada haiwezi. Siwezi work na mtu wa shada mzi because I've come across a lot na mambo yao. Mambo yao zi. So yeah, be different mtu wangu, be different. Be different. Si lazima ukue. Yeah, be different nigga. Si lazima nieleze sana hivi. Be different. Na kama acha nirudie tena bro, na kama wewe ni msanii produce, uko na hii song, upata na msanii mwingine mwenye unaweza taka kuwork na yeye, usifanye remix. Usifanye remix juu itabo. Fanyeni something different nigga. Something different.